Niwashukuru sana na kuwapongeza taasisi zote ambazo mmechangia na kushiriki katika maonyesho haya. Ombi langu kwenu kuendelea kutoa ushirikiano katika maeneo mbalimbali ili kutengeneza uchumi huu wa taifa letu, na ni matarajio yangu kuwa wote mliotoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kushiriki katika maonyesho haya mmekuwa na wakati mzuri sana hapa Arusha kwa usalama, kama jinsi alivyoeleza vizuri kwamba ni Geneva of Africa, eh? Lakini mmefurahia pia kushare na kubadilishana uzoefu na watu wote ambao wameweza kushiriki katika maonyesho haya. Niwashukuru tena NACTVET kwa kuendelea kufanya vizuri katika maonyesho haya ya pili. Natambua ni maonyesho ya pili baada ya kuitwa NACTVET kama ulivyonieleza. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana ndugu zangu, na sasa natamka rasmi maonyesho ya pili ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yamefungwa rasmi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Leo tarehe 22 Mei 2023 ni siku ya kuhitimisha maonesho yetu ambayo yalianza tarehe 16 Mei hapa Arusha. Mmeona ninyi wenyewe tangu tarehe 16 jinsi gani wanaoonyesha kwenye mabanda, ni vitu gani wanavifanya, ni juzi gani wanazitengeneza, ni bunifu gani wanazitengeneza. Imekuwa ni wasaa mzuri sana kwa watu wanaotoka kanda ya kaskazini, hasa mkoa wa Arusha na mikoa ya jirani, kufika hapa na kuona kinachotokea kwenye vyuo vyetu. Tunawahimiza sasa wazazi, vijana wafike kwenye vyuo hivi ili wapate juzi mbalimbali ambazo zinatolewa na vyuo hivi.
Maonyesho haya ni ya pili. Maonyesho ya kwanza tulianza Dodoma ambako tulipata washiriki kama chini ya 100, kama 98, 96, na hapa Arusha tumekuwa na washiriki zaidi ya 152. Dhumuni letu ni kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji. Ndio sera yetu, tunaibua vipaji kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na sehemu nyingine ili tuweze kuboresha kazi zetu, maendeleo yetu, tupate maendeleo ya uchumi katika nchi yetu. Na ndio lengo letu kubwa hilo. Na tumeweka sera hiyo, tutafanya kila mwaka. Tumeanza mwaka jana Dodoma, mwaka huu Arusha, na mwaka mwingine tutachagua. Mwanga umeonekana, unaonekana na vijana wengi ambao wanakuwa wabunifu tunawapata katika maonyesho haya. Tunashirikiana na COSTECH, wanakwenda COSTECH kwa ajili ya kuendelezwa, kwa sababu mwingine yuko kijijini hajaonekana, lakini akitokea kwenye maonyesho tunamuona, tunamwendeleza, na ndio ilikuwa lengo letu, kuibua vipaji. Maendeleo umekuwa ni mzuri sana na mwitikio unakuwa unazidi kuongezeka.
Lengo kubwa ni kuwa na kada ya kati ya elimu ambayo itasaidia Watanzania walio wengi, sio tu vijana, lakini pia Watanzania walio wengi waliosoma na wasiosoma kupata fursa ya kupata ujuzi na maarifa ya kutatua changamoto mbalimbali zinazolikabili taifa, jamii, lakini pia mazingira kwa ujumla ya maisha. Na katika kutatua changamoto hizo ndipo wanapojipatia kipato. Tukisema vyuo hivi vinazalisha mafundi, maanake mafundi wanaenda kutatua changamoto za mahitaji kule. Kwa hiyo ninasaidia pia mtu mmoja mmoja kuweza kupata kipato. Kwa hiyo kwa mafunzo haya, kwa maonyesho haya ni tafsiri tu ya kile kinachofanyika kwenye vyuo vyetu. Katika swala la sayansi na teknolojia, mnafahamu duniani kote lazima tuwe na watu ambao wana ubunifu, wana uwezo wa kuwa na maarifa na ujuzi unaotakiwa kwenye soko la dunia la ajira ya leo. Kwa mpango maalum ambao tunao kama serikali, tunaenda kujenga vyuo vya VETA. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, Dr. Samia Suluhu Hassan, wilaya zote nchini kujenga vyuo vya VETA. Lakini sambamba na hivyo tumekuwa na vyuo pia vya maendeleo ya jamii FDC ambavyo navyo pia vinafanya kazi hiyo hiyo. Mamlaka ya elimu Tanzania nayo imekuwa na utaratibu wa kufandi program mbalimbali za vijana kwenda kusoma ili waweze kuandaa. Lakini NACTVET kwa ujumla wake inasimamia na kuratibu mipango hii ya taifa ya masuala ya sayansi, teknolojia na masuala ya ubunifu, kuibua vipaji na kuwafanya kuwa useful kwa ajili ya uchumi wetu.
Nashukuru tumemaliza salama maonesho ya pili ya NACTVET ambayo kwa chuo chetu cha Arusha Lutheran Medical Center ni mara yetu ya kwanza kushiriki, lakini tunajivunia kwamba tumeshiriki kwa mafanikio kwa sababu tumepata cheti cha ushiriki. Lakini licha ya cheti tuna mambo mengi ambayo tumejifunza kutoka kwa washiriki wengine, pamoja na kutangaza programu zetu za kozi za uuguzi na social work, lakini pia tumejifunza kutoka wenzetu wengine wa kada zinazofanana na sisi Mambo mengi kutoka kwao, changamoto wanazozipitia na mambo mema ambayo wanayafanya ambayo tunapaswa kuiga, lakini pia na namna ambavyo ya kukabiliana na hizi changamoto.
Katika maonyesho hayo tumeonyesha fursa mbalimbali zinazopatikana kwenye vyuo vya ufundi stadi, kwa maana kwamba wananchi wanaweza wakajiunga na fani mbalimbali, kwa mfano fani za masuala ya kilimo na mifugo, fani za umeme, fani ya useremala, fani za masuala ya uungaji wa vyuma, welding and metal fabrication. Lakini vile vile wanaweza wakajiunga, kuna fursa kwenye vyuo vya ufundi stadi katika sekta ya utalii, ambapo tunatoa mafunzo kwenye masuala ya uandaaji wa chakula, masuala ya kuongoza watalii pamoja na kupokea wageni. Kwa hiyo tumekuwa washindi wa pili.